Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami Hanko Tompanji, mpashanaji wako, nikikusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu katika makala ya maajabu ya uumbaji. Ni makala ambayo inakujia kila Jumatatu ya wiki na lengo likiwa ni kupeana elimu ama angalizo ama kuonyana kuhusu uharibifu na uchafuzi wa mazingira, na hivyo tunapaswa tutunze na kuhifadhi mazingira, nyumba ya wote. Karibu tuwe sote hadi hapo tutapokwenda kuhitimisha. Itakumbukwa hivi karibuni Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT lilifanya hafla ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 iliyofanyika Makumira mkoani Arusha. Katika mahubiri yake, aliyekuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini na mwenyekiti wa CCT Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo akitoa ama akitolea ufafanuzi kuhusiana na sakata la mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai, ambapo waamini wa kanisa hilo walionekana kuwa na shauku kubwa kufahamu msimamo wa kanisa lao. Kama unavyofahamu, waamini ni mfano wa kondoo na mchungaji wa kondoo hao ni viongozi wa kanisa. Hivyo kama ambavyo kondoo amezoea kumsikiliza ama kumwangalia akimtegemea mchungaji wake atakachonena ndivyo atakavyotii. Vivyo hivyo, hiyo siku ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 ya KKKT Tanzania ilivyokuwa. Kumbe hata mchungaji wao mkuu alibaini hilo, na ndipo alipotamka mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kuhusu suala la mkataba, alijua watu watakuwa wanasubiri kwa hamu kubwa, wakisema Mzee Shoo atasema nini. Na baada ya kutamka hivyo Askofu Shoo, hadhira yote iliyokuwepo hapo ikaangua kicheko. Baada ya kuzungumzia ishu ya mkataba na msimamo wa kanisa, japo alipiga mure mule alipokazia kusema tutawapongeza mkifanya vizuri, lakini tukiona mambo hayaendi sawa tutakemea, na ndipo hapo msije mkasema tunaingilia mambo ya siasa. Hebu tujikumbushe sauti yake akitamka maneno haya.
Ili Mheshimiwa Rais, mtimize wajibu wenu vema, lakini pia mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa, kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa.
Kando ya masuala ya siasa, Mzee Shoo alizungumzia ajenda muhimu na nyeti inayoumiza na kugonga vichwa vya viongozi wa dini na serikali, wanaharakati na wataalamu wa masuala ya mazingira duniani. Kama utakumbuka, katika makala ya mazingira inayotambulika kwa jina la Maajabu ya Uumbaji, ambayo hii ndiyo sasa tunayozungumza, inayokujia kila siku ya Jumatatu ya wiki, nilikujuza. Hebu tujikumbushe yale aliyoyasema Askofu Shoo.
Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu.
Na hatimaye akaongezea zaidi kuonyesha namna ambavyo ameguswa na anaumizwa sana akitafakari nini kinachotushinda Tanzania licha ya Mwenyezi Mungu kutujalia rasilimali hizi lukuki.
Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, jambo hili tulitilie maanani, tufanyie kazi. Lakini kuna jambo la kutumia vyanzo mbadala vya nishati. Nina imani kwamba serikali yetu ina uwezo wa kuwekeza katika nishati itokanayo na jua. Mheshimiwa Rais, ina uwezo, tuingie huko. Nishati itokanayo na upepo, Mheshimiwa Rais, tuingie huko kwa makusudi kabisa. Lakini pia hata rasilimali ambayo Mungu ametupa ya makaa ya mawe, kwa mfano, hivi sisi tutaishia tu kwenye kuyauza makaa na kuyapelekea wengine? Kwani tusijiulize hivi hayo makaa wanaenda kufanya nini?
Askofu Dr. Shoo pasipo kupepesa macho mbele ya Rais Dr. Samia alionyesha kukerwa kwake. Alihoji kinachoshindikana ni nini kuleta maendeleo ya nishati kwa nchi yetu, ili hali kila kitu Mwenyezi Mungu ametupendelea. Ujumbe aliyoutoa Askofu Dr. Shoo ulipenya katika mishipa ya fahamu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, na tunaweza tukasema ama tukaita ni ukweli mchungu, lakini pia tukatumia lugha nyingine tukasema ujumbe huu ni ngumu kumeza. Hakika kwa ukweli ule hata mimi nilifunguliwa dunia na Askofu Dr. Shoo kwamba Tanzania tunaferi wapi? Hebu tumsikilize mzee wetu huyu mkuu mstaafu wa kanisa la KKKT Tanzania, Askofu Dr. Frederick Onael Shoo. Ama kwa hakika uzee ni hazina.
Mheshimiwa Rais, najua kwa mikakati ulionayo hakika hili na hili la makaa ya mawe kidogo limenikera, maanake unakuta mkaa wa mawe unatoka kule malori ya tani 40 mpaka 60 kanyaga barabara zote za lami ambazo zimejengwa kwa gharama kubwa sana.
Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ninakushukuru kwa kusafiri sote katika makala hii ya maajabu ya uumbaji inayokujia kila siku ya Jumatatu Ni makala inayozungumzia masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, nyumba ya wote, kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Niendelee kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kuhusiana na taarifa hii ambayo umeisikia. Kumbuka ulikuwa nami mpashanaji wako Anko Tom Mpanji, nikikuaga asante na kwaheri.